Ya haleluya, watu wa Mungu, ni jambo la heri na baraka sana, na siwezi kuizuia furaha yangu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo kwenye mazingira haya alikozaliwa mamangu. Mamangu akuone kwenye kamera mamangu. Namshukuru Mungu sana sana sana. Tunajifunza mambo mengi kwa mama yetu. Kwa hiyo hata kuyaona mazingira haya, kuwaona wazazi wao, mchungaji aliyemlea, tunakuwa nazidi kujifunza vitu. Tunakuwa nazidi kujifunza vitu, na ile roho ambayo iko ndani yao izidi kutuambukia, kwa sababu tunauona wokovu ule ambao unaandikwa kwenye Biblia na upendo wa dhati. Kama hapa mimi sijatoa pesa, lakini tunakula chakula, wametukarimu. Ndio ukweli, ndio ukweli. Kwa nini tufiche sasa? Kwa sababu tuko kwenye mitandao, hatuwezi tukaficha kwamba labda tumetoa hela. Hatujatoa hela. Mimi kwa upande wangu sijatoa, ila nimekula na nimeshiba hadi mashavu yametanuka. Kwa hiyo ni jambo la heri na la baraka sana sana sana, ambalo siwezi nikaificha furaha yangu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mazingira haya na kwa ajili ya ziara ambayo tulianza jana kwenda kuanzia kule Kasanga kwa mzee wetu Mbarikiwa, na hapa leo tupo Lugombo.
Yeah.
Tuko Lugombo hapa ambapo amezaliwa na kulelewa mama yetu Salome.
Naam, naam.
Ni jambo la baraka na laheri sana sana. Unaweza ukaongea mawili matatu.
Sana. Kiuhalisia ni kwamba tunakuja huku sio kwamba tumekuja tu ili tutembee ili tupoteze muda au tulikuwa hatuna sehemu za kwenda, bali tumekuja huku kwa sababu kuna roho fulani ambayo tunaitafuta, tunataka itokee kwenye maisha yetu. Kuna kitu ambacho tunatamani kiendelee kwenye maisha yetu. Kuna hali ambazo walizo nazo wao tunataka ziendelee kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa, tuko study tour ambayo tumekuja kujifunza ili tuwe hivi tunavyotakiwa kuwa, kwa sababu kama wao wana mioyo ambayo imekuwa kigusa na kubariki maisha yetu, sisi wengi ambao unatuona tuko hapa, basi tunaamini tu hicho kitu na sisi tunakihitaji, kwamba hiyo moyo wa kuwapenda wengine ambao hata ukiangalia nyuso zao au nyuso zetu tulikuwa tuonekane kwamba kuna staili yoyote au kuna namna yoyote ilibidi tupendwe na watu ambao wana heshima zao na hadhi zao, lakini wamechukuliana na sisi, wametulea kama watoto wao.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa huo moyo ndio moyo ambao tunautaka, sababu tunaona tukisoma maandiko tunaufananisha na hiyo mioyo walionao wao.
Naam.
Kwa hiyo ili tutake yale maandiko yatimie, kwa sababu hata mchungaji Mbarikiwa ameandika kwenye kitabu kwamba kipawa kinachotoka kwa mtu ni chepesi zaidi kukipata kuliko kipawa ambacho kinatoka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi hapa tumeamua tuje nyumbani kwa nabii ili tupate kile kipawa cha nabii, kwa sababu maandiko anasema kwamba mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii basi atapata kipawa cha nabii, na mpokeaye mtumishi wa Mungu kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu basi kuna kipawa ambacho kinatoka kwa mtumishi wa Mungu huwa kinahamia kwao.
Naam.
Kwa hiyo mimi ya kuongea ni mengi mno, lakini ndani yangu huwa napata hamasa kubwa sana
Naam. Tuko na mzee wetu hapa.
napokuwa naona niko kwenye mazingira kama haya, kwa sababu nikaa naona kwamba haitakuwa bure,
Tumekukuta baba, kamera sina kuona sasa.
hayatakuwa ya bure maneno haya, kwa sababu kutaabika kote tulikochoka hivi, basi naamini siwezi nikatoka hapa afu nikaendelea kuwa mwananchi wa kawaida tu kule mitaani ambaye nikawa ovyo tu.
Naam.
Basi mimi naamini kutokea kuanzia hapa ndani yangu imeweza kuingia namna nyingi sana za kuona kwamba naweza nikatoboa nikapita pale na pale na pale, kwa sababu kutaabika huko alafu mwisho wa siku kae mwananchi tu wa kawaida, mtu fulani tu ambaye ni muuza nyanya tu nyumbani, basi ni kitu fulani cha hasara sana.
Naam.
Kwa hiyo kuongea ni mengi, si hapa naweza nikawaka mpaka kesho. Nirudishe kamera kwa muhusika wa.
Amen, watu wa Mungu. Basi tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu sana sana. Basi tuwatakie wakati mwema. Amen.